Your Excellency the Deputy President, Wakenya wamechoka na siasa, wamechoka na siasa. Siasa tulipiga kura, kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi, so tunaomba hata wenzetu, kwa sababu Nairobi, si mnajua tuko sisi wote, tuko kabila zote, tuko vyama vyote, tunafanya kazi pamoja. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. We must protect business, we must protect life, we must protect livelihoods. Vile mambo ni ngumu saizi, tusifanye iwe ngumu zaidi. Na hii mambo haitatatuliwa kwa kifua. Even the Bible says, "Come let us reason. Come let us reason." Ndio, hakuna mambo ya sijui mkate sijui nini, but let us talk. Hakuna kitu ngumu kutatua, kwa sababu Mungu ndo ametupatia nafasi. How difficult it was, ingekuwa ni binadamu, William Ruto angekuwa rais, Rigathi angekuwa deputy, mimi singekuwa governor. But the same God who brought us here hakutuweka hapa alafu atuachilie. He didn't make us get there just to get there. His grace is sufficient. Atakupatia hekima, Deputy President, atapatia rais wetu hekima. Hakutuweka ndo Kenya ichomeke. Kenya itaendelea na Kenya itasimama. There is no Kenya B. Hatuna servants quarter. Tukichoma Nairobi tutaenda wapi? Kuna mahali ingine? We will stay as one country. Nikienda kumalizia.